Aina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Biblia inatuambia siku ya leo nyepesi kwako. Unaona hapa Mungu aliwatuma hao wanafunzi wake 12 wakawatoe pepo wenye walikuwa ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakarudi kuwa sawa. Unaweza toa pepo hata kama wewe ni mtoto mdogo. Bora ukuwe na imani, uamini, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hata ikuwe inakaa aje, ikuwe imekuja kwa nguvu zake zote, Mungu atakupea nguvu, utayashinda na utayakemea yote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itakuwa ni 12, hata kama itakuwa ni 70, Mungu atakusaidia, utayakemea yote. Bora ukuwe na imani kwa Mungu. Mungu ndio mwenye nguvu, Mungu ndio mwenye uwezo na mamlaka. Kila kitu inafanyika kupitia kwa Mungu. Hata kama unajidharau aje, Mungu atakutumia wewe mwenye uko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Pepo inaweza kuja kama tumekaa hivi na ingia ndani mwetu. Usidharau jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huenda hiyo siku ndio Mungu atakutumia kusaidia huyo mtu mwenye amepakawa, mtu mwenye ameingiwa na mapepo, mtu mwenye amejaziwa na mapepo. Mungu atakutumia siku ndio utamuokoa na utamsaidia na utamkomboa, na itakuwa ni neema kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa umetendea Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe muoga, kila mahali ukuwe na nguvu, usikuwe mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa mdhaifu, hiyo pepo itakugonga tu. Utapata imekuwekelea teke, kama ni meno imetoka, kama ni mapua imepasuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hautakuwa na imani, utakuwa mdhaifu. Lakini kama utakuwa na imani, hakuna kitu kitakushinda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mgonjwa anaweza kuja mbele zako, wakati anasimama tu na umwekee mkono, anapokea uponyaji na Mungu anakuwa amekutumikia hiyo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Si ati wakati utaponya mgonjwa ufike mahali uanze kujisifu useme kama sio mimi angeamuka ama angepona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utajisifu tu kwa Mungu, utaona Mungu amekuondolea neema yenye alikuwa amekupea. Neema ya uponyaji ilikuwa ndani mwako, Mungu anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni Mungu huwa anatenda. Wengine wanasema yaani mtu akishaokoa, Mungu amemtumia ameokoa mtu fulani, anasema kama sio mimi huyu mtu angepona, kama sio mimi mapepo haingetoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauna uwezo hata kidogo, Mungu ndiye ako na uwezo na Mungu ndiye ako na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Huenda Mungu alikutumia tu kwa hiyo siku peke yake, kupitia kwako akapokea uponyaji, atatumia tena mtu mwingine hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuamini kwa kila jambo, kila mara tukue kwa maombi tukiomba Mungu atupe hiyo neema ya uponyaji, atupe hiyo neema ya kutoa mapepo. Juu unaweza kuwa uko peke yako, umeshindwa, utakimbilia wapi? Lakini wakati unaitisha tu Mungu kibali, na Mungu anakupea kibali na unapata kila kitu imewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini kama utababaika, shetani atakushinda. Kama utakuwa mlegevu, shetani atakushinda. Bora ukuwe tu na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Imani tu itatusaidia. Saa hii wakati umekuwa wakati mgumu sana. Yaani mtu unafika mahali unaona umechoka na maisha. Unafika mahali unaona saa hivi na maisha yamekuwa magumu, afadhali ujiue. Kimbilia tu Mungu, ndiye amebaki msaada wa karibu. Mungu ndiye amebaki tegemeo ndani ya maisha yako. Yeye ndiye atakusimamisha tena. Hata kama utakuwa unaanguka atakusimamisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Atakuokoa na mambo ya ulimwengu. Bora umemkimbilia, au utaona hata njaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kila wakati anakushibisha tu. Hujapata kibarua, lakini Mungu anakulinda, anakupea afya, anakupea jinsi watoto wako watakula, jinsi mtaishi kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bora uamini tu kwa Mungu. Mungu ndio muwezo wa kila kitu. Usikimbilie miungu, ama ukimbilia waombaji, ama ukimbilia waganga, hawatakusaidia. Kimbilia Mungu peke yake. Hiyo miguu unapeleka waganga, peleka kwa Mungu. Hiyo miguu unapeleka wachawi, peleka kwa Mungu. Na utaona Mungu ameinua maisha yako. Wewe utakuwa unatoa ushuhuda ukiambia watu, nilikuwa napitia hii, nilikuwa nateseka hivi, lakini Mungu amenifikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wakati unaona majaribio, usikufe moyo. Mungu anakuanga na kuandaa. Kesho hii wewe ndio utasimamisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kesho hii wewe ndio utaokoa wengine. Kesho hii wewe ndio utasaidia wengine. Lakini usione wakati Mungu anakuinua tena uanze kurudi nyuma kwa Kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tena atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni andiko letu ya siku ya leo, na Mungu amani awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Mubarikiwa wote wenye mnaniona. Mungu amani awabariki. Yenye nawacha tu nayo, tegemea Mungu peke yake na Mungu atakusaidia. Na ni hayo, mbarikiwe. Tusimame.